Hii ni habari njema kwa wafuasi na mashabiki wa Konde Music Worldwide, kwa maana ya Konde Gang, lakini pia wale wapenzi wa Harmonize. Harmonize yuko Marekani, ameshare video kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa studio, meza imechafuka na mtu mwingine anaendelea kufanya mastering ama kuendelea kutengeneza mziki hapa. Akaandika kupitia ukurasa wake huo huo wa Instagram, kupitia Insta story yake alisema, "Trying to invest more on sound over promotions cause I remember what got me here. Na, not big budget album is ready." Akisema kwamba najitahidi sana kuwekeza zaidi katika muziki mzuri pia na kuweka matangazo kwa maana ya promotion, kwa sababu nakumbuka ni kitu gani kilichonileta huku, kitu gani kimenifanya niwe hapa. Hivyo basi albamu ambayo haina bajeti kubwa sana tayari imeshakuwa tayari, muda wowote inatoka. So hii ni wazi sasa, kwa ndio maana nasema ni habari njema kwa mashabiki na wafuasi wa Harmonize popote pale walipo. Harmonize ameshatangaza ujio wa album ambayo anasema haina bajeti kubwa sana kwa sababu tayari album iko tayari, na alisema mwaka huu, ikumbukwe zamani alisema ni mwezi wa 4 alitangaza kwamba mwaka huu anaweza akatoa album mbili. Anasema why not, yote yanawezekana kwa sababu ana package ya kutosha, ana nyimbo nyingi ndani na zote zishatengeneza album. So unatarajia ni album ya namna gani ambayo anasema itakuwa na bajeti ndogo? Tukumbuke Made for Us pia ni album ambayo iliachiwa bila promotion, ina maana hakuwa kufanya promo ya aina yoyote ile, lakini ni album kali sana na ilifanya maajabu. Je, hii unatarajia nayo inaweza ikaachiwa bila promotion? Kwa sababu amesema ni album ambayo anataka kuifanya katika bajeti ndogo, au unatarajia kitu gani wewe kama shabiki wa Harmonize? Tuachie katika ulimwengu wa comment hapo, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.